Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea tafsiri ya Surat Al Mursalat, na jana tulisimama katika aya ya baada ya kuelezea aya 8 na ya 9 tukasimama kwenye aya ya 10. Sura kama tunavyojua, haina haja kuelezea tena kwamba sura imetaja viapo vitano kuanzia almursalat walmursalati urfa mpaka kumalizia falmulqiyati dhikra, alafu ikaja aya udhran au nudhra. Udhran ili iwe ni udhur kwao na nudhra iwe onyo, wasiwe na hoja yote. Kwa nini? Kwa sababu innama tuaduna lawaqi, ushaelezwa, hakuna udhur, hakuna nudhur. Udhran au nudhra, ingawaje wengi katika qiraati nyinginezo, wanane miongoni mwao wanasema udhuran au nudhura kwa dhamma walia. Udhran au nudhra, innama tuaduna lawaqi, hakika mnayoahidiwa bila shaka lawaqi, yatakuwa yatatokea, ahadi itatimizwa, yatatimia na bila shaka yoyote ile. Innama tuaduna, isipokuwa tu kwamba hii innama tofauti na innama nyingi zilizotumika katika Qurani. Wanasema hii maana. Kwa hivyo hii innama tuaduna lawaqi, innama unaweza ukaigawa sehemu mbili. Inna ma hapa bimaana nini? Ismu mausul alladhi, inna alladhi tuaduna, hakika yale ambayo. Ama nyinginezo innama nyingi katika Qurani, kwa sababu inafuata ism noun. Kwa hivyo utaona kwamba inakuja innama, hawezi kukatika ma kama ni kitu zaida, ma zaida juu ya inna tawkid. Innama almu'minuna ikhwa, hakika waumini ndugu, huwezi kuigawa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, huwezi kusema inna alladhi, kama hapa innama tuaduna inna alladhi. Innama amwalukum wa auladukum fitna wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Watu wanapoambiwa msifanye ufisadi katika ardhi wanasema innama, hakika sisi, nahnu muslihun, natengeneza. Anasema innama, zote innama hizi tofauti na innama tuaduna alwaqi. Innama yote kwa pamoja, innama nahnu mustahziun. Au katika kauli nyingine, dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba. Zote inafuatia ism ism ism, noun noun noun. Innama albay'u mithlu riba, almasihu innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Zote innama zote za kutia mkazo, na hii pia kutia mkazo, isipokuwa nini tofauti kwenye ma hapa iliyokuja mwisho katika inna ma, ndio tofauti moja. Ina maana nyingine bi maana ismu mausul alladhi, na nyingine ni ma ni zaida, nyongeza, kutilia nguvu zaidi, kule wanaita kafa makfufa. Almuhim, aya nyingine pia innamal khamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kwa hivyo nyingi nyingi sana zinakuja bimaana kutilia mkazo, na hizi zetu sisi innama tuaduna lawaqi, inna alladhi tuaduna lawaqi, itatimizwa itatimizwa, itakuwa itakuwa tu. Na kule tunaona katika surati Dhariyat kama ilivyokuja hapa viapo kwanza na jawabu ya viapo hivi, innama tuaduna lawaqi, hakika yale mnaoahidiwa yatakuwa yatatimizwa.
itatimia. Hapa katika Dhariyat tunasoma katika Dhariyat wadhariyati dharwa, viapo kama kule walmursalati urufa na nyinginezo, viapo vinginevyo. Alafu falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra. Baada ya viapo hivi vine, innama tuaduna la sadiq, inna alladhi, sasa na ile inna alladhi tuaduna, bimaana alladhi tuaduna la sadiq, bila shaka ni kweli hayo mnaambiwa, hayo mnaahidiwa ya kufufuliwa na mengineyo, ni hakika ya kweli itakayotokea, na kwamba kwa yakini malipo ya vitendo vyenu yatakuwa tu, hapana hivi wala hivi. Inma tuaduna la sadiq inatilia nguvu zaidi, innama tuaduna la waqi, sadiq wa waqi, ni kweli sidq, na sawfa yaqa, sawfa yaqa, itatokezea jambo hili la waqi. Halafu jana tukaelezea tayib, alama gani ya Rab? Akaelezea ayat za kuonesha kwamba tukio lake ni vile vitendo vitakavyotokezea katika siku hii, siku ya mlipuko mkubwa. Akataja kuhusu nyota, fa idha nujumu tumisat, na tushaelezea jana kuzimwa moto wake, mwangaza wake, nuru yake zitakapofutwa kabisa na kuondoshwa na kupukutika pukutika nyota, hakubaki kitu tena. Fa idha nujumu tumisat, tukaelezea wa idha samau furijat. Furijat bimaana nini? Na mbingu yote itapopasuliwa pasuliwa. Mambo kama haya, idha nujumu tumisat wa idha samau furijat wa idha aljibalu nusifat. Tukasimama katika aya hii, na milima itapo nini, itapopeperushwa na kuvurugwa vurugwa na kuvunjwa vunjwa. Jamani, hizi imetumika mfumo wanaita nini kwa sana kwa lugha ya Kiarabu tunasema mabni lilmajhul, mabniyun lilmajhul, yani yule mtenda hatajwi, kinatajwa kitendo chenyewe tu kilivyotendeka. Lakini hali Mwenyezi Mungu majhul kweli. Kwa hivyo tunaweza tukaikareti hii qawaid nahwu wanatumia kusema mabniyun lilmajhul, wanasema kwa kizungu passive voice. Kwa nini hatusemi ni jumla hii alladhi la yudhkaru fa'iluha, asiyetajwa mtenda wake, mtendaji kitu. Kwa nini? Kwa sababu sio majhuli, anajulikana nani hapa. Nani atakayekuja akasema kwamba mimi nitazitoa mwangaza wa nyota zote, nitazipurukutisha, nitapasua pasua mbingu, nitavuruga vuruga kila kitu, nitapeperusha peperusha milima? Nani anaweza kusema mimi naweza kufanya? Sitaonekana mwatazimu. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema nitafanya hivi, wala hana haja ya kusema nitapofanya, itakapotokezea, itakapopeperushwa milima, itakapopeperushwa na mbingu yote itakapopasuliwa. Nani? Ukijiuliza bila shaka mwenye Allah. Kwa hivyo imekuja mfumo ambao nini? Mfumo ambao hakuna mmoja anaweza kukataa kwamba anayefanya ni Allah, bila kutajwa nani mfanyaji, bila kutajwa mtendaji inajulikana. Na kwa sababu mambo haya yule mtendaji anajulikana, isipokuwa vile vitendo vyenyewe vinataka kufanywa ni vina umuhimu katika kuelezewa na kuchambuliwa katika maana, basi umetumika mabni majhul. Kama kule katika sura nini, hal ataka hadithu al-ghashiya, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawatizami namna gani ngamia alivyoumbwa. Yani hajulikani mwenye kuumba, hajulikana, lakini la yudhkaru fa'iluhu, hataji tu yule muumbaji. Kwa sababu nini? Anaambiwa we concentrate, shughulikia katika yale maumbile ya ngamia, tizama namna gani alivyoumbwa. Huna haja kula mara kusema tizama Allah namna gani alivyomuumba. Bila shaka ina maana sawa sawa na hili, lakini nini ili mazungumzo yako yawe katika kuconcentrate na lile jambo. Tizama, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat, vipi ilivyoinuliwa. Taibu mwenye muinuaji nani? Allah peke yake. Lakini haina haja kutaja. Tizama, shughulikia wewe namna ulivyojengeka mbingu, Wala jibali kaifa nusibat, tizameni namna gani milima ilivyothibitishwa katika ardhi, ikazuia ardhi siyumbeyumbe. Wa idha al-ardhi kaifa sutihat, tizameni namna ardhi ilivyowekwa tambarare, ilivyowekwa. Wewe unakwenda tuna gari yako na treni na nini, maili kwa maili, kilomita kwa kilomita, maelfu kwa maelfu ya kilomita. Tazama ardhi busitat kwa ajili wewe upate kuweza kujenga nyumba yako na kuishi na harakati zako za kidunia na miti kuotesha na busitat min ajili nini? Kwa ajili upate kuishi kwa raha. Fadhakir, basi dhakir Muhammad, waambie watu, wakumbushe, wapate kujua, wapate kumwabudu huyo Mwenyezi Mungu aliyefanya vitu hivi. Kwa hivyo hapa shughulikiana hivyo vitu vitakavyotokezea baina nujum na samaa wal jibal. Hapo tupotokezea siku hiyo, hajakwambia siku gani. La ya'lamuha illa hu, la yujaliha liwaqtiha illa hu, hamwambii mtu yote wakati wake ilipotokezea kiyama siku hiyo. Kwa hivyo akasema ilipokuwa innama tuaduna lawaqi, na ikiwa kuna muuzaji vipi itakuwa, vipi itakuwa wakati gani na nini? Akaambia la, tazama vitu vitavyotokezea, wa idha nujumu tumisat wa idha nini wa idha as-samau furijat, halafu tukasimama wa idha aljibalu, wa idha aljibalu nusifat, wa idha aljibalu nusifat, na milima itakapopeperushwa. Wa idha aljibalu nusifat, an-nasf. Nini maana nasf? Kuchukua kitu kwa nguvu, halafu kisha ukaondoa, ukaigawagawa, ukavunja vunja vipande vipande, chembe chembe, bali mpaka kuwa kama unga na zaidi ya unga, hata ikawa inachukuliwa na upepo. Tadhuru riyah, upepo unachukua. An-nasf ndio maana yake. Ukichukua maana mbio mbio kama alivyoeleza, na milima itakapopeperushwa, lakini kwanza hutolewa, ung'olewa, ikisha ikapaishwa juu, ikisha ikaletwa chini, vurugi vurugi, mpigo mmoja tu. Wahumilat al-ardhu waljibal, hubebwa ardhi na milima yote, bebwa juu, ikateremshwa, ikapigwa kwa nguvu, fadukata dakatan wahida. Utukufu wa Mwenyezi Mungu kwamba sisi tukitaka kuvunja kitu au kuweka sawa kitu au kuvuruga kitu utapiga hata zaidi ya mara 100. Hebu tazama, bado upande huu bado haijawa laini sana, bado au sio? Unapiga mpaka inafikia stage ile. Taibu milima umadhubuti wake inapaishwa mpaka wapi? Mbinguni au wapi? Halafu inateremshwa inavurugwa vurugwa. Wahumilat al-ardhu wal-jibalu, katika al-haqa ubebwa ardhi na milima, fadukata dakkatan wahida, kavurugwa mvurugo mara mmoja tu, mpigo mmoja. Kule tunasema nini? Idha waqa'at alwaqi'a, wabussat aljibalu bassa, wabussat aljibalu bassa. Na maana bussat aljibalu bassa itaposagwa sagwa. Na neno jingine nini? Na dukka, tumeona hapa dakkan dakka. Majabali haya yatapovunjwa ikawa yanachukuliwa na upepo kama vumbi, fakana tabaa manthura, kama vumbi lililokuwa lilotawanyika tawanyika liko angani, kama kwamba kana lam takun hunaka jibal, kama kwamba hakutakuwa na milima. Na ukitizama kalla idha dukkat al-ardu dakkan dakka, kalla sivyo hivyo, lakini tupovunjwa milima dakkan dakka, vipande vipande, chenga chenga. Na kule tunasema nini? Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi mabthus wa takunu aljibalu kal'ihn almanfush, mfano wake mfano usufi laini, bimaana wapeperuka. Uko wapi? Uliotawanyika tawanyika katika anga. Basi ulima umadhubuti wote ugumu wake, halafu itakuwa kama vumbi tu linarukaruka, walihn kama usufi unaruka. Tazama utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Wahumilat al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida, yawma idha dukkat al-ardu dakkan dakka, na ardhi bimaana yake ardhi yote pamoja na milima yake, jibali na kila kitu. Halafu tunakuja katika sura Taha, tunasoma wayasalunaka anil jibal, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza kuhusu milima. Fa basi, qul sema, basi sema, faqul sema, au basi waambie, faqul yansifuha rabbi nasfa, faqul yansifuha rabbi nasfa. Neno nasf imetumika hapa kama nilivyoelezea, kuchukuliwa na kung'olewa na kuvurugwa vurugwa na kunini peperushwa, ikawa kalihni almanfush, ikawa kama chenga, fakanat habaan munbatha, ikawa vumbi lilotawanyika tawanyika. Hiyo maanake ni nasf. Hapa imetumika neno wa idha aljibalu nusifat. Haya ni matokeo yatakayotokea wakati wa nini? Siku ya Kiyama, siku ya zilzali shadid, tetemeko mkubwa, idha zulzilat ardhu zilzalaha. Akasema pia katika aya hii, katika aya 105 sura Taha, wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu milima. Fa basi, qul sema waambie, yansifuha rabbi, Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga. Yansifuha rabbi, kuvuruga vuruga iwe chenga nduchu kabisa. Akasema nini? Nasfa, atavuruga mvurugo. Bal watuhibuna almala hubban jamma, mnapenda mali mapenzi makubwa. Taakuluna turatha lamma, taakuluna turatha aklan, taakuluna aklan lamma, mnakula mlo wa kukusanya wote ukatia midomoni kwa roho wenu, wa kuchukua urithi wa watu na kula kwa dhulma. Kwa hivyo tabiri kama hii, wayansifu rabbi nasfan, yansifu rabbi nasfa, atavuruga vuruga mvurugo mkubwa. Fayadharuha, mpaka wapi ya Rabb kuvuruga kwake? Fayadharuha, alafu ataiacha iwe nini? Qa'an safsafa, ataiacha ije tambarare, uwanda moja kwa moja, hakuna minuko, hakuna mididimio, la tara fiha iwaja, utaona mididimio ndani yake, wala amta, wala utaona miinuko, hakuna kuinuka, hakuna kubonyea na kudidimia, imekaa tambarare kabisa. Unapoona upeo macho yako unaona imekuwa kama qa'an safsafa. Hivi ndio yani miinuko yote, milima yote na haya yote inang'olewa, madidimio yote tazibika, itakuwa just ardhi qa'an safsafa. Fayadharu qa'an safsafa la tara fiha iwaja wala amta. Yaumaidhin, siku hiyo, akasema ndo katika taa, yaumaidhin, siku hiyo ndio hiyo nini, inama tuaduna la waqi fa idha nujumu tumisat wa nini, na inakuja inakuja nini, inakuja hapa kwamba milima baada ya kuvurugwa na ikawa kama vumbi, yaumaidhin yattabi'una da'i la iwaja lah, siku hiyo watamfuata muhitaji, la iwaja lahu, hana upotofu wote. Wa khashat al-aswatu, wa khashat aswat, sauti zitakuwa na khushu siku hiyo, sauti zote zitanyenyekea siku hiyo. Atamnyenyekea nani? Sauti zitamnyenyekea nani? Wa khashat al-aswatu lirrahman, kwa mwingi wa rehma, kwa mwingi wa rehma Rahman. Basi siku hiyo fala tasma'u illa hamsa, hutosikia chochote isipokuwa nini? Mchakato tu na mnong'ono. Usikii ila nini? Hamsa, mchakato na mnong'ono, taratibu. Vipi, mbona taratibu? Unaogopa fanya mchezo, hofu kubwa. Hata yule msomaji akisoma hii aya anasoma kwa sauti kubwa, akifika wa khashatil aswatu lirrahman, Wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Hata kusoma kwake anasoma hamsa, kama mnong'ono tu, mchakato au mnong'ono, kwa maana ya neno utasikia taratibu. Fala tasma'u illa hamsa. Subhanallah, akupa maana kutokana na sauti. Haya, naendelea. Kwa hivyo, wa idha aljibalu nusifat, na tuka aya zake zinasapoti kama katika Alhaqa na katika Alfajr tumeona, na sasa hivi Taa tumesoma, na katika Alwaqia wabusat jibalu basa. Hayote kusanye nini basa na nini nusifat na nini maana dakka. Haya yote haya kad yakun, huenda ikawa ni zile phases, stages, ilitokezea hivi kwanza, alafu hivyo hivi, au ule mvurugo wenyewe, basi yote bimaana moja. Maana kitu kinakuwa kikubwa katika vipande vipande, alafu pande ikawa kama unga, halafu unga ikawa kama vumbi. Yani stage, wewe ukigonga kitu kigumu kwanza katika vipande vidogo vidogo, au sio? Halafu unakamata vile vidogo vidogo unavigonga tena mpaka inakuwa ni kama unga. Lakini wewe utagonga gonga utakavyogonga, utaweza kufanya kama vumbi. Uwepesi wake, maana ule unga haupeperuki. Ungepeperuka tena, mweka saa ili mfuko wangu wa unga uko wapi? Ile ushapeperuka wote, utakula nini? Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu anafanya kama vumbi. Naona vumbi ukifunga dirisha kana tundu ya dirisha, mwangaza namna gani unavyopita. Mstari mmoja tu wa mwangaza unakuonesha vumbi namna gani limejaa, linaelea katika hewa ya chumba. Kwa hivyo hapa wa idha jibalu nusifat, na milima itakapo nini, itakapopeperushwa. Na kupeperuka kwake tumetumia kwa maneno mbalimbali ya nini yaliyokuja katika Qur'ani. Taib, halafu anakuja nini? Wa idha rusulu uqitat, wa idha rusulu uqitat. Na mitume anasema idha rusulu, wajumbe na mitume, uqitat. Na uqitat bimaana kutokana na neno waqt, wakati. Uqitat, watapopangiwa wakati wao, utapopangwa wakati wao wa kuambiwa haya sasa hivi zamu yenu. Ar-rusul, mitume wote kutoka Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na wale waliotajwa katika Qur'an na wasiotajwa, Mwenyezi Mungu atawakusanya wote kwa wakati wao, kila mmoja ajaeleze. Na mitume watapowekewa wakati wao, uqitat. Na hii uqitat bimaana wuqitat, wao waqt, asli ya neno ni wao, min kalimati alwaqt. Halafu wuqitat ikageuzwa wao ikawa hamza alif, yani ikawa wuqitat, uqitat. Na hii ni lugha, mara nyingi hupatikana vitu kama hivi hata katika si neno hilo tu, wuqitat imekuwa uqitat. Neno mfano urithi, wirth, imekuwa irth, inaitwa irth, badala wao imekuwa hamza alif, irth. Neno taukid, kutilia nguvu, taakid, asili yake taakid, taukid imefanywa taakid, na baadhi ya maneno yapo kama hivi mifano yake. Taib, kwa nini idha nini nasema wameletwa wa idha rusulu uqitat, na mitume watapowekewa wakati wao kwa ajili ya nini? Hudida alwaqtu ala rusul, umewekwa wakati maalumu kwa mitume, litaquma rusul wa tashhadu ala umamiha, ili wapate kuinuka na kushuhudia juu ya umma zao. Kila mmoja ameweka wakati wake wa kushuhudia kwa umma wake. Na kwa hivyo anaposema aya kama hii, baada wa idha rusul uqitat li ayi yawmin ujilat, kwa siku gani hiyo wamewekewa muda wao. Li ayi yawmin ujilat, neno ujilat asili yake neno ajal, na ajal ni wakati uliowekwa kila jambo.
Ajali yako yani wakati wako uliowekewa kuaga dunia. Ajali. Walikulli ajalin kitab, kila jambo linapotokea kwa wakati wake basi litatokea na kishaandikwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna neno ajal, asli kuna ajal na ajal, maana nyingine ajil hadha yani chelewesha hii. Ajil kwa ain harakiza, ajil wa ajil, harakiza na chelewesha. Lakini hapa sasa kuna kuchelewesha. Mwenyezi Mungu kila kitu kaipangia ajali yake. Kwa hivyo ajali hapa sio kuchelewa, ajali ya kuwekewa wakati wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu acheleweshi kitu, kila kitu anafanya kwa wakati wake na kila kitu fi kitabu kishaandikwa. Kwa hivyo hapa unaposoma liayi yaumin wa idha rusulu uqitat, wamewekewa wakati wao. Liayi yaum, kwa siku gani wamewekewa wakati wao? Liayi yaumin ujilat, wamewekewa ajali yake, wakati wake, litanfidh, for execution, kwa kutokezea hili jambo, waanze kazi yao ili wahukumiwe umma wao, kila mtume na wakati wake, wahukumiwe umma wao. Liayi yaumin uqitat, umewekewa wakati gani? Na Mwenyezi Mungu anajibu kwa sababu hakuna mwenye kujua, kwa sababu hakuna aliona, lakini atajibu yeye liyaumil fasli, wamewekewa ajali yao, wakati wake, muda wao maalumu kwa siku ya kupambanua mambo, yaumul fasl baina alhaq wal batil. Siku hiyo ndo kila mmoja atahukumiwa na kuhesabiwa na kutengwa, na wataambiwa nini? Wataambiwa, tunasema inna ashabul janna fi shughlin fakihun, sio mpaka nabii salamu qawlan min rabbir rahim. Halafu watahutubiwa sasa watu waovu hawa wako peponi, Mwenyezi Mungu atatolea salamu, aya 4 za surati Yasin. Halafu wamtazu al-yawma ayuha almujrimun, mtazu, mtazu, jitengeni, msikusanyike na hawa watu wa peponi, wala msisogee, wala mtoisikia harufu ya pepo. Wamtazu al-yawma ayuha almujrimun, enyi waovu jitengeni kumpata kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratu mustaqim. Sijakuahidini, sijakwambieni kwamba msimwabudu shetani, ya adui mkali, mwabudu ni adui wa wadhih kabisa. Waabuduni, niabuduni mimi, na hii ndio njia yangu, siratu mustaqim. Kwa hivyo hapa imewekewa siku yake, siku ya liayi yawm, kwa siku ipi hiyo imewekewa ajali yake, wakati wake, liyaumil fasl. Na hii fasl imetajwa mara kadha, tutazungumza baadaye. Liyaumil fasl, kwa wakati wa kupambanua mambo. Wama adraka ma yaumul fasl, na nini kitakachokujulisha siku hiyo ya kupambanua mambo. Taib, ina maana kwamba mitume watawekewa wakati wao, naam, watawekewa wao, watakusanywa, naam, na umma wao. Na aya nyingine inasema nini? Yauma yajma'u Allahu rusula, siku atapokusanya Mwenyezi Mungu mitume. Fayaqulu, atasema Allah, madha ujibtum, wamekuitikieni nini umma zenu? Kila umma wamekusikilizeni, wametii, wamefata. Atakuja na watu na mtu mmoja, watu hawana kitu, watu wamejaa watu. Mtume Muhammad sasa atakuja na umma mkubwa, watakaoingia peponi na wengine motoni. Kwa hivyo wataweka wakati wao, yauma yajma'u Allahu rusula, hiyo hiyo ma yaumul fasl, yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, je, wamekuitikieni, wamefata? Qalu la ilma lana, hatuna ilmu, hatujui. Atasema nini? Hofu imewajaa. Au aya nyingine, fawarabbik, na hapa ya Muhammad, kwa jina la Mola wako mlezi, fawarabbika lanasalannahum ajma'in, tutauliza wote, amma kanu yaf'alun, kwa wale walikuwa wakifanya, amma kanu ya'malun, amal alfi'l, kitendo tu, kitendo na kauli pamoja, amal. Kwa hiyo jumla yote pamoja, amma kanu ya'malun. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin. Na kwa hakika lamu ya taukid hapa na nuni taukid zote za kutilia mkazo. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, wale ambao tuwapeleka ujumbe wakawa mitume tutauliza. Wala nasalanna almursalin, ursila ilayhim, wale waliopelekewa umma wote tutauliza.
Wala nasalana almursalina, tutauliza mitume pia, tutauliza mitume pia. Kwa hivyo itakuja kama ilivyo kwa hadithi ambayo tutaisoma kesho inshallah. Tutaendelea hii kauli, yuta binuhin yawm alqiyama fayuqalu lahu hal ballaghta, ataulizwa je, umefikisha ujumbe? Ujumbe inshallah tutaufikisha kesho katika darasa ya kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.